Kwa majina yangu naitwa Wakili Baraka Chipamba kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, na tumefurahi leo kuweza kuwatembelea wataalamu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tutajaribu kuzungumza kidogo kwenye masuala ya kisheria. Tunajua mnatumia sheria hii ya Taifa ya Umwagiliaji. Kwa hiyo hatutozungumza mengi in details kwenye sheria kwa sababu tunaamini ni sehemu ya kwenu. Lakini kama tunavyofahamu, hii sheria ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, sheria namba 4 ya mwaka 2013, ilikuja baada ya kuwepo kwa sera ya umwagiliaji ya mwaka 2010. Na ndani ya hii sheria ya umwagiliaji ndio iliyozalisha Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, kwa sababu tunaamini ndani yake imegusa maeneo kadhaa ikiwemo uanzishaji wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, lakini pia uanzishaji pia hata wa utaratibu wa namna wa usajili wa hivi vyama vya umwagiliaji, lakini pia management nzima na majukumu mazima ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ambao tunaamini ndani yake mnasaidia nje ya majukumu mnayofanya, pia inasaidia uboreshaji pia wa masuala hata ya mazingira inagusa. Lakini pia tulitamani tujikite sana hususan katika masuala ya makosa na makatazo ambayo yameainishwa katika hii sheria ya Taifa ya Umwagiliaji, sheria namba 4 ya mwaka 2013, ambapo tunaamini nyinyi ni wasimamizi wakuu kwa sababu mnakutana na hivi vyama vya umwagiliaji katika maeneo ya utendaji kazi. Lakini pia ndani ya kumanage hivi vyama vya umwagiliaji, ninyi ni wadau wakubwa wa kuweza kuhakikisha hivi vyama husika vinaweza kusimamia pia utekelezaji wa hii sheria ya Taifa ya Umwagiliaji. Miongoni mwa makatazo ambayo yameainishwa kwenye hii sheria yetu ambayo tunaamini pia mnafahamu in details ni pia miongoni mwa makatazo ni uvamizi wa haya maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji, yaani uvamizi wa watu kuweka makazi au kufanya shughuli za kimakazi katika maeneo ambayo ni rasmi ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Kwa nini tunajaribu sisi kama tume kuweza kukumbushia pia mambo haya? Kwa sababu nyie ni wadau wakubwa, lakini pia mna sehemu kubwa ya kusimamia jamii ya umwagiliaji, kwa sababu tunaamini umwagiliaji ndio unaopelekea kuwa na kilimo bora katika nchi yetu. Pia inaboresha uzalishaji wa upatikanaji wa mazao ya kutosha ndani ya hii sekta ya kilimo. Lakini pia yapo makatazo mengine ambayo yameainishwa kwenye hii sheria yetu ya umwagiliaji ambao ni matumizi ya kemikali, yaani watu kuja kuweka kemikali katika vyanzo vile vya umwagiliaji, skimu za umwagiliaji pamoja na yale mabwawa ambayo ni vyanzo vya umwagiliaji. Kwa nini naamini tunaelewa obviously utumiaji wa kemikali ambazo haziruhusiwi inaweza kuathiri mazao, sababu hivi vyanzo ndo vinapeleka maji. Lakini pia katazo jingine ambalo limeainishwa kwenye sheria, lakini pia ni swala la uvuvi katika vyanzo vya umwagiliaji pasipo na kibali rasmi cha maandishi. Tena sheria imezungumza kibali cha maandishi. Kwa hiyo tusaidie kwenye jamii zetu vile vyama vinavyosimamia ili viweze kuwapa elimu wananchi wasitumie hivi vyanzo kwa ajili ya uvuvi ambao si rasmi. Lakini pia matumizi ya kemikali katika uvuvi, sababu kuna mwingine mtampa kibali, atapewa kibali kwenye vile vyama au atapata kibali rasmi, lakini ataanza kutumia kemikali ndani ya hivi vyanzo vya umwagiliaji. Sheria imekataza. Lakini pia jambo jingine ambalo sheria imezuia ni masuala ya uchepushaji wa maji ambayo sio rasmi. Yaani kuna vyama na skimu zimewekwa rasmi, lakini anaibuka mtu ambaye si sehemu ya chama, si sehemu ya mradi ule husika, anachepusha maji kinyume na taratibu. Sheria imeainisha kuzuia.
Kwa majina ninaitwa Amina Dastan Mweta, ni kaimu mkuu wa kitengo cha sheria kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tumefurahi kwa kupata elimu kutoka kwa wenzetu Tume ya Taifa ya Marekebisho ya Sheria kwa elimu ambayo umetupatia, na tumeona kwamba mna majukumu makubwa sana. Kwanza kuzisoma sheria zote Ni jukumu kubwa sana, lakini pia tumefurahi kwamba katika taasisi zinapokuwa na changamoto ama mapungufu ya sheria kwamba tunaweza kuwaalika kuweza kupata uzoefu zaidi, au kama mlivyotuelekeza kwamba tunaweza pia kuwaandikia ili tuweze kupata msaada zaidi.